Sisi wajasiriamali wadogo tulipokea kwa furaha kubwa sana juu ya vitambulisho vya wajasiriamali. Lakini awamu ya kwanza wakati tunapokea vitambulisho, pamoja na kupokea kwa furaha kubwa sana, tulikuwa tunatafakari namna gani vinaweza vikawa vinatuletea faida kubwa kama sisi wafanyabiashara wadogo katika taifa hili. Lakini ndoto za Mheshimiwa Rais zilikuwa ziko sahihi, kwa sababu wafanyabiashara wadogo tuliishi katika nchi hii kama watumwa. Lakini taifa hili lilipata uhuru zaidi ya miaka 50 iliyopita. Lakini wamachinga wameishi zaidi ya miaka 40 wakiwa hawapo huru katika taifa lililokuwa liko huru. Lakini Mheshimiwa Rais amewafanya wajasiriamali leo wamekuwa na heshima kubwa katika taifa hili. Kwanza moja, kulipa kodi ni heshima kubwa sana popote pale duniani. Mimi nimekuwa na mfano nikisema tunafanya biashara zetu ndogo ndogo, asilimia kubwa wageni hasa wa nchi za Ulaya tumekuwa tukiwakosa wateja wa namna hiyo, kwa sababu kabla hatujaanza kulipa kodi walikuwa wanatudai risiti. Mtu anatoka mgeni Ulaya, ukimuuzia kitu anakuambia naomba risiti. Tulikuwa tunawakosa wateja wa namna hiyo. Lakini leo Mheshimiwa Rais ametujengea heshima kubwa. Tazameni waandishi wa habari, leo tunazungumza na nyie, vitu vilikuwa ni nadra sana kwetu kama wajasiriamali wadogo. Tulikuwa tupate nafasi ya namna hii. Hii ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo leo tunapozungumzia habari ya vitambulisho ni faida kubwa sana kwa wajasiriamali wote katika taifa hili. Mimi kama mwenyekiti tumeanzisha harakati nyingi sana, lakini kupitia vitambulisho. Leo mamalishe pamoja na wajasiriamali wadogo wanapata mikopo iliyo nafuu kabisa, lakini kupitia vikundi vyao na vitambulisho walivyonavyo. Lakini tulifika mbali zaidi, tukazungumza na shirika la bima la taifa NHIF, vikao ambavyo vilichukua takriban miezi 6, lakini hatimaye tukaanzisha kitu sisi kama taasisi pamoja na taasisi ya NHIF, tukaanzisha kitu kinaitwa bima machinga, bima afya ya wamachinga, yani machinga afya, ambayo hatuzungumzi maneno. Hata hapa ninapozungumza mimi kama machinga nayo kadi ya bima ya afya. Hii kadi ya bima ya afya inaitwa Machinga Afya, ambayo tumeizindua rasmi na Mama Anna Makinda wakati ule akiwa kama mwenyekiti wa bodi wa NHIF. Lakini mimi pia nilipata kuwa balozi kama wa wamachinga katika taifa hili, kuzunguka zaidi ya mikoa 20 ya Tanzania bara kuhakikisha kutoa elimu kwa wamachinga wenzetu kwa ajili ya kupata bima ya afya, lakini na kujua umuhimu wa kitambulisho cha wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo tumeitana hapa leo, tunazungumzia habari ya mtu ambaye anatusemea. Kwanza kabisa tumuombe radhi kubwa sana Mheshimiwa Rais kama wafanyabiashara wadogo wote katika taifa hili kwa matamko ambayo mtu ametamka ambaye hajawahi kuwa machinga. Sisi wa machinga katika taifa hili ndio tunafahamu uchungu na mateso makubwa tuliyopata. Nyinyi waandishi wa habari mnaweza kuwa mashahidi, pengine mnaweza mkaa mnazo klipu za majiji mbalimbali katika nchi yetu namna wafanyabiashara walivyokuwa wananyanyaswa. Wafanyabiashara walikuwa wanachanganywa kwenye gari moja na pilipili na nyanya, wanachanganya kwenye gari moja. Lakini haikuishia hapo. Wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga walikuwa wanafungwa siku moja. Kwa maana alikuwa anakamatwa leo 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 saa 12 mfanyabiashara anakula miezi 6. Lakini tukiangalia kesi zingine, hata mtu akiwa fisadi, hata kama akiwa jambazi, anaweza akakaa zaidi ya mwaka jela, uchunguzi bado unaendelea, uchunguzi bado unaendelea. Lakini machinga alikuwa anafungwa siku moja, akikamatwa asubuhi, jioni amefungwa. Lakini Mheshimiwa Rais kwetu amekuwa mkombozi, ameyaondoa haya yote. Sasa hivi mfanyabiashara katika taifa hili yuko huru. Lakini haitoshi, huyu mtu ambaye ametamka juu ya vitambulisho vyetu tulimpa nafasi. Kama kwenye jimbo lake ni Watanzania wenzetu, walimpa nafasi ndani ya miaka 9 akiwa bungeni, akiwatetea wananchi wa jimbo lake, lakini akiwa mbunge, akiwa bungeni, maana yake anawatetea Watanzania wote katika jengo lile.
Na akizunguka kwenye kiti cha walipa kodi, hatukuwahi kumsikia hata siku moja akimtaja machinga au akimtetea machinga. Kwa hiyo kwa ujumla tuwaombe wanasiasa watumie majukwaa yao kwa faida ya Watanzania. Wasijaribu kutuchonganisha sisi wajasiriamali wadogo na serikali na Mheshimiwa Rais ambaye ndoto zake zinaenda kutimia juu ya wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo tuwaombe sana wanasiasa, tuko chini ya miguu yao, wajaribu kutumia majukwaa yao kutuelimisha sera na kutueleza nini watatufanyia endapo tutawapa ridhaa ya kuongoza taifa hili. Na nitoe wito kwa wajasiriamali wadogo wote katika nchi hii, tuendelee kujitokeza kwa wingi kuhakikisha tunanunua vitambulisho, kwa sababu vitambulisho vina fursa nyingi.
Okay. Kwa majina anaitwa Adamu Asajile Kamendu, ni mzaliwa wa mkoa wa Songwe. Adamu Asajile Kamendu. Yes. Mimi ni mfanyabiashara mtaa wa Nyamwezi na Narung'ombe, pale mlango wa kuingilia Shimoni Kariakoo. Kwa habari ya vitambulisho hivi, tulipata kitambulisho cha kwanza hiki, cha pili hiki mimi ninacho. Hiki kitambulisho kimetusaidia mambo mengi sana. Mimi nilikuja Dar es Salaam hapa mwaka 2004. Kwa miaka yote ambayo nilikuwa nafanya biashara, sijawahi fanya jambo lolote la maana. Lakini toka rais alivyotoa tamko lake, alipokuja pale Lumumba akasema tufanye biashara. Tukaanza kufanya biashara bila kusumbuliwa na mtu yeyote. Kiusema ukweli, mimi waandishi wa habari, hata ukiniona tukikutana na mimi na nyinyi, unaweza ukajua kama mimi ni mjasiriamali. Si unaweza ukajua tu huyu ni mfanyakazi wa sehemu fulani ametokea huko. Lakini mpaka nikuonyeshe hii ndio utajua kwamba mimi ni mjasiriamali. Mimi nilikuwa sina nyumba. Sasa hivi mimi nina nyumba, nimejenga nyumba, japokuwa nyumba yangu ina vyumba vitatu, sebule, hivyo tu nimejenga kwa hii miaka michache. Na mwanangu mimi Danieli anasoma pale St. Augustine, nimemhamisha Kayumba, nimempeleka pale. Kwa sababu gani? Sisumbuliwi na mtu. Mimi nilikuwa sina uhakika nikija Kariakoo kama nitarudi nyumbani. Unaweza ukalala Msimbazi au akakupeleka Segerea. Lakini kwa sasa hivi mtu unaaga, unaenda kazini na unarudi nyumbani salama kabisa. Kwa habari ya mheshimiwa, yaani mimi naomba asiwe na wasiwasi yoyote.
Jina naitwa Gloria Jackson, ni mfanyabiashara mdogo mdogo katika mitaa ya Magomeni. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuletea rais kama Magufuli. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ametusaidia sana sana, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tunanyanyasika sana wafanyabiashara wadogo, tulikuwa tunamwagiwa biashara zetu, tunafukuzwa katika mitaa tunayofanya biashara. Lakini Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani na kutuletea vitambulisho vya ujasiriamali, kwa kweli tumefaidika pakubwa sana. Biashara zetu sasa hivi hatusumbuliwi, tunafanya biashara zetu kwa uhuru na amani pia. Kwa sababu tulikuwa hatuna amani ya kufanya biashara. Unapotoka nyumbani na biashara yako unajifikiria, leo naenda kufanya biashara, je, nitakutana na maswaibu gani? Je, leo nitapelekwa wapi na hii biashara yangu? Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani na kutuletea vitambulisho, kwa kweli hatuna usumbufu na wala hata hao wa migambo hawatukamati na wala hawatusumbui. Tunamshukuru sana Rais. Pia ninawashauri wale wanaoviponda hivi vitambulisho, ningewashauri tu waachane na maneno ya siasa ambao nadhani tu wanatumiwa na wanasiasa, kwa sababu hawajui wanaloliongea. Huenda labda hawajakutana na hizo wazo za kumwagiwa biashara zao. Lakini kwa sisi ambao tumekutana nazo, ningewashauri sana wabadilike na wangemuunga mkono Mheshimiwa Rais na wangefanya kuchukua hivyo vitambulisho kwa sababu ni vya muhimu sana.
Kwa jina naitwa Ramadhani Saidi Kibago, ni mjasiriamali mdogo kutoka katika mitaa ya Kariakoo. Sisi cha kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuletea vitambulisho vya wajasiriamali. Kwa maana hata nyie waandishi wa habari hapo mlipo, ninaamini mna vitambulisho vyenu vinavyowatambulisha kwamba nyie ni waandishi wa habari. Na sisi tumelipokea hilo jambo kwa furaha sana ya Mheshimiwa Rais kutuletea vitambulisho. Kulipa kodi ni haki ya mwananchi. Kila mwananchi anastahili kulipa kodi. Mheshimiwa Rais, nilikuwa tu mimi niseme asibabaike na miruzi ya hao, kwa sababu Hao wanayosema hao hawajawahi kupata adha za kukamatwa, kumwagiwa biashara zao, kufungwa kwa siku moja. Ila sisi tulioweza kuteseka, kukamatwa na migambo, kumwagiwa biashara zetu, tunafurahia hii huduma ya kupata vitambulisho, kwa maana kitambulisho ni 20,000 kwa mwaka mmoja. Lakini tulikuwa tunapoteza mali zetu zaidi ya 1,600,000, 600,000, 700,000, mali inakamatwa inapokwenda upajui. Wewe mwenyewe kutoka peke yake polisi nilikuwa ni shilingi 50,000, wewe ndio unatoka. Biashara yako uchukui. Ili ukitaka na biashara uchukue, migambo lazima tena wape hela, iwe 600,000, iwe 700,000, ndio uchukue na biashara. Na unapochukua biashara unakwenda kufanya biashara au unakwenda kuweka nyumbani? Jibu ni kuweka nyumbani. Sababu ukiweka wanakamata tena. Kwa hiyo vitambulisho vya kwetu sisi vimetusaidia, japo tumelipa 20,000, lakini ile 20 tulioilipa vile vile tunakopeshwa hela pale katika ofisi yetu, mkopo kuanzia 600,000, 500,000, milioni kupitia ile hela tulioitoa sisi. Lakini pia tunaona faraja kama hela tulioitoa shilingi 20,000 imefanya miradi tofauti tofauti, na mheshimiwa anatuambia hela yenu mlioitoa imekwenda hazina, imetoka hazina, imefanya mradi 1, 2, 3. Sisi kwetu tunafurahi. Wenzetu wajasiriamali wakubwa walikuwa wanatuchukia kwa sababu walikuwa wanatuambia nyinyi mnakaa bure, haulipi chochote, upo kama utumbo. Sasa leo hii sisi tunalipa, na sisi tunamwambia tuna kitambulisho chetu hichi hapa, tunalipa shilingi 20,000 kwa mwaka kwa Mheshimiwa Rais jinsi alivyotuambia.